Unitakase, unibariki, utukuzwe ndani yangu. Mwokozi Yesu, ninakusifu, jina lako litukuzwe, liabudiwe, lihimidiwe duniani na mbinguni. Bwana, ninakuomba.
Hujambo? Hebu fikiria, ukutane na mtu jangwani anayechunga kondoo, umtazame, umhurumie, utake kujua kile kilichofanyika akawa mchungaji wa kondoo. Mtu akwambie ya kwamba kuna wakati alikuwa akikaa ikulu na ya kwamba yeye ndiye angeurithi ufalme. Aendelee akwambie ati Mungu alimtakia mambo mema kuliko ya ikulu, na ndiyo sababu yuko jangwani akiwachunga kondoo. Je, unaweza kumuona mtu huyo akiwa mtu wa aina gani? Hadithi ya Musa inakaribia hiyo. Hebu tusome neno la Mungu katika kitabu cha Waebrania mlango wa 11 kifungu cha 23 hadi cha 29. Kwa imani Musa alipozaliwa akafichwa miezi 3 na wazazi wake, kwa sababu waliona kwamba ni mtoto mzuri, wala hawakuiogopa amri ya mfalme. Kwa imani Musa alipokuwa mtu mzima akakataa kuitwa mwana wa binti Farao. Akaona ni afadhali kupata mateso pamoja na watu wa Mungu kuliko kujifurahisha katika dhambi kwa kitambo, akihesabu ya kuwa kushutumiwa kwake Kristo ni utajiri mkuu kuliko hazina za Misri, kwa kuwa aliyatazamia hayo malipo. Kwa imani akatoka Misri, asiogope ghadhabu ya mfalme, maana alistahimili kama amuonaye yeye asiyeonekana. Kwa imani akaifanya Pasaka na kule kunyunyiza damu, ili yule mwenye kuwaangamiza wazaliwa wa kwanza asiwaguse wao. Kwa imani wakapita kati ya bahari ya Shamu kama katika nchi kavu. Wamisri walipojaribu kufanya vivyo wakatoswa. Hebu nirudie kifungu cha 23. Kwa imani Musa alipozaliwa akafichwa miezi 3 na wazazi wake, kwa sababu waliona kwamba ni mtoto mzuri, wala hawakuiogopa amri ya mfalme. Wakati Musa alipozaliwa, mfalme wa Misri alikuwa ametoa amri ya kwamba mtoto wa kiume akizaliwa na Waebrania, yani na Waisraeli, auawe. Na kwa hivyo kama wazazi wa Musa wangeifuata amri ya mfalme, wangemuua Musa. Lakini hapa tunaona ya kwamba badala ya kuitii amri ya mfalme, wao walimtazama Musa na kumuona akiwa mtoto mzuri, na wakaamua ya kwamba Musa hatakufa. Wakamwamini Mungu, wakawa na imani ya kwamba Musa ataishi. Mwishowe walimuweka katika kisafina cha manyasi, wakakiweka katika majani kando ya mto. Miriamu dadake Musa akakaa akisimama bali ajue yatakayompata. Ninamshukuru Bwana Mungu kwa sababu yeye ndiye mwenye usukani. Kwa mpango wake Mungu, binti Farao alienda kuoga mtoni na akakiona kisafina. Akakaribia na kutazama, akaona mtoto mzuri sana amewekwa ndani ya kisafina hicho. Sijui niseme kwamba alikodoa macho na akafunua kinywa, lakini ukweli ni kwamba alimpenda huyo mtoto na akamhurumia. Hebu tuendelee tuone kile kilichofuata. Tusome Kutoka mlango wa 2 kifungu cha 7 hadi cha 10. Basi umbu lake mtoto akamwambia binti Farao, "Je, niende nikamuite mlezi katika wanawake wa Kiebrania aje kwako akunyonyeshee mtoto huyu?" Binti Farao akamwambia, "Haya, enenda." Yule kijana akaenda akamuita mama yake yule mtoto.
Binti Farao akamwambia, mchukue mtoto huyu ukaninyonyeshe, nami nitakupa mshahara wako. Yule mwanamke akamtoa mtoto akamnyonyesha. Mtoto akakua, naye akamleta kwa binti Farao akawa mwanawe. Akamuita jina lake Musa, akasema, ni kwa sababu nalimtoa majini. Hapa tunaliona jambo la ajabu sana. Musa mlezi wake ni mama yake aliyemzaa, yaani yule mama ambaye aliajiriwa akiwa yaya ili amlee Musa alikuwa mama yake, yaani alikuwa ni mamake Musa. Kwa imani wazazi wa Musa walimficha miezi 3, na waliweza kufanya hivyo kwa sababu ya imani. Walikuwa wanamuamini Mungu, walikuwa wakijua ya kwamba yote yawezekana kwa Mungu na ya kwamba Mungu alikuwa na uwezo wa kumuokoa. Walikuwa watu wenye imani. Jokebedi mamake Musa alikuwa mtu wa imani, na kwa hivyo alipokuwa akimlea Musa lazima awe alimuhadithia kumhusu Yehova. Na tunajua Musa aliisikia hadithi hiyo na kumwamini Bwana Mungu na akawa mwenye imani kama mama yake Jokebedi. Tumesoma na kusikia hivi: kwa imani Musa alipokuwa mtu mzima akakataa kuitwa mwana wa binti Farao, akaona ni afadhali kupata mateso pamoja na watu wa Mungu kuliko kujifurahisha katika dhambi kwa kitambo. Tunaona wakati Musa alipokuwa mtu mzima alikuwa mtu wa imani. Musa alilelewa ikulu, lakini tumesoma na kusikia kwamba alikataa kuitwa mwana wa binti Farao. Unaweza kufikiri ya kwamba Musa alikaa ikulu kwa miaka michache na halafu akaondoka akaenda kukaa mahali pengine. Musa hakukaa ikulu miaka 2 au miaka 3, alikaa ikulu miaka 40. Alikuwa akivaa kama mfalme, akawa anakula kama mfalme, akawa anasoma kama mfalme. Yaani maisha yake yakawa ni maisha ya familia ya kifalme, yakawa ni maisha ya raha. Na inasemekana kwamba Musa ndiye angelikuwa mrithi wa mfalme. Lakini badala ya kuendelea kukaa ikulu na kugojea wakati ufike ili awe mfalme, yeye aliamua kujitoa ili kuwakomboa watu wa Mungu. Na alipoanza, alijaribu kutumia nguvu zake yeye mwenyewe. Na alipokuwa akifanya hivyo, alimuua Mumisri. Mfalme alijua ya kwamba Musa alimuua Mmisri akijaribu kumkomboa Muisraeli, na akakasirika sana. Musa naye akatoroka akaenda Midiani. Alipofika Midiani alikutana na Jethro na akawa mchungaji wa mifugo wa Jethro. Maisha yakabadilika. Sasa badala ya kukaa ikulu na kufurahia maisha, akawa anakaa jangwani akiwa mchungaji wa mifugo. Na hakukaa jangwani miaka 2 au miaka 3. Alikaa jangwani miaka 40. Nilisema ya kwamba Musa alikaa ikulu kwa muda wa miaka 40, na alipokuwa huko katika ikulu alisoma, akasoma masomo ya kifalme. Sasa tunamuona akiwa jangwani, na akiwa jangwani pia alikuwa akisoma. Alikuwa katika shule ya Bwana Mungu, na katika shule hiyo Mungu alimfundisha jinsi ya kuongoza. Vile angeweza kuongoza si kama mfalme wa Misri, bali awe akiongoza akiwa katika ufalme wa Mungu. Na alipokuwa jangwani akiendelea kuwachunga mifugo, Bwana Mungu akamuita ili kuwakomboa watu wake kutoka kwenye utumwa wa Misri na kuwaongoza ili kuwapeleka Kanaani.
Na katika Waebrania mlango wa 11 kifungu cha 27 hadi cha 29 tumesoma na kusikia hivi: kwa imani akatoka Misri, asiogope ghadhabu ya mfalme, maana alistahimili kama amuonaye yeye asiyeonekana. Kwa imani akaifanya Pasaka na kule kunyunyiza damu, ili yule mwenye kuwaangamiza wazaliwa wa kwanza asiwaguse wao. Kwa imani wakapita kati ya bahari ya Shamu kama katika nchi kavu. Wamisri walipojaribu kufanya vivyo wakatoswa. Yaani tunamuona Bwana Mungu kwa neema zake akimfanikisha Musa, na Musa anawakomboa wana wa Israeli na wanatoka Misri. Na ili waweze kutoka Misri, Pasaka inafanywa, damu inanyunyizwa. Katika kifungu cha 26 tunamuona Musa akifanya jambo la ajabu sana. Tunasoma hivi: akihesabu ya kuwa kushutumiwa kwake Kristo ni utajiri mkuu kuliko hazina za Misri, kwa kuwa aliyatazamia hayo malipo. Ninapomtazama Musa, ninaiona picha ya Kristo. Musa alijitoa akatoka ikulu, akapitia katika dhiki, akawa jangwani akiwa mchungaji wa mifugo, akarudi kwa mfalme ili kuwakomboa wana wa Israeli, na lilikuwa jambo hatari sana. Lakini hata hivyo, Musa akaamua kumtii Bwana Mungu na kuwakomboa wana wa Israeli. Akajitoa, akatoka ikulu ili kuwakomboa wana wa Israeli. Naye Bwana Yesu alitoka juu mbinguni, akatoka mbinguni mahali pa utukufu, akaja hapa duniani ili kutukomboa. Neno la Mungu katika kitabu cha Yohana mlango wa 6 kifungu cha 38 hadi cha 40 linasema, kwa kuwa mimi sikushuka kutoka mbinguni ili nifanye mapenzi yangu, bali mapenzi yake aliyenipeleka. Na mapenzi yake aliyenipeleka ni haya, ya kwamba katika wote alionipa nisimpoteze hata mmoja, bali nimfufue siku ya mwisho. Kwa kuwa mapenzi yake Baba yangu ni haya, ya kwamba kila amtazamaye Mwana na kumwamini yeye awe na uzima wa milele, nami nitamfufua siku ya mwisho. Yesu alijitoa akatoka mbinguni mahali pa utukufu, akaja hapa duniani akatufia msalabani ili kutukomboa kutoka kwenye utumwa wa dhambi. Na ili kufanya hivyo alipitia katika dhiki, akateswa, akadhulumiwa, lakini yeye akanyenyekea, akafa kifo cha msalaba. Mtume Paulo katika waraka wake kwa Wafilipi mlango wa 2 kifungu cha 5 hadi cha 11 anasema, iweni na nia iyo hiyo ndani yenu ambayo ilikuwamo pia ndani ya Kristo Yesu, ambaye yeye mwanzo alikuwa yuna namna ya Mungu, naye hakuona kule kuwa sawa na Mungu kuwa ni kitu cha kushikamana nacho, bali alijifanya kuwa hana utukufu, akatoa namna ya mtumwa, akawa ana mfano wa wanadamu. Tena alipoonekana ana umbo kama mwanadamu, alijinyenyekeza akawa mtii hata mauti, naam, mauti ya msalaba. Kwa hiyo tena Mungu alimuadhimisha mno, akamkarimia jina lile lipitalo kila jina, ili kwa jina la Yesu kila goti lipigwe, la vitu vya mbinguni na vya duniani na vya chini ya nchi, na kila ulimi ukiri ya kuwa Yesu Kristo ni Bwana, kwa utukufu wa Mungu Baba. Nimesema ya kwamba ninapomtazama Musa huwa ninaiona picha ya Kristo Yesu. Musa alijitoa akatoka ikulu, akajinyenyekeza, akapitia katika dhiki, akatumiwa na Bwana Mungu akawakomboa wana wa Israeli kutoka utumwani.
Naye Bwana Yesu alitoka mbinguni mahali pa utukufu, akajinyenyekeza, akaja hapa duniani, akatufia msalabani ili kutukomboa kutoka kwenye utumwa wa dhambi. Na Mtume Paulo anatuambia tuwe na nia hiyo hiyo ndani yetu ambayo ilikuwamo pia ndani ya Kristo Yesu. Tuwe watu wa kujinyenyekeza mbele za Mungu, tuwe watu wa kujitoa ili kumtumikia Bwana Mungu. Musa kwa imani alijitoa, akajinyenyekeza, akayafanya mapenzi ya Mungu. Na wakati Bwana Yesu alipokuwa hapa duniani, alipoenda katika mlima mrefu na akageuka sura yake, uso wake ukang'aa kama jua, mavazi yake yakawa meupe kama nuru. Musa alishuka na akaonekana akiwa pamoja na Yesu. Na Musa alikuwa akiandamana na Eliya na walizungumza na Bwana Yesu. Unaweza kusoma hadithi hiyo katika kitabu cha Mathayo mlango wa 17 kifungu cha kwanza hadi cha 13. Musa akaadhimishwa. Na si hayo tu, Musa anayo thawabu mbinguni. Naye Bwana Yesu pia aliadhimishwa. Tumesoma na kusikia hivi. Kwa hiyo tena Mungu alimuadhimisha mno, akamkarimia jina lile lipitalo kila jina, ili kwa jina la Yesu kila goti lipigwe, la vitu vya mbinguni na vya duniani na vya chini ya nchi, na kila ulimi ukiri ya kuwa Yesu Kristo ni Bwana, kwa utukufu wa Mungu Baba. Baada ya kujitoa na kuteswa akitukomboa kutoka kwenye utumwa wa dhambi, Bwana Yesu aliadhimishwa. Kuna kuadhimishwa baada ya kujitoa. Kama kuna mtu ambaye watu wengi wanamuenzi ni Nelson Mandela. Nelson Mandela alikuwapo katika nchi ya Afrika Kusini wakati nchi hiyo ilikuwa ikitawaliwa kwa mfumo wa ubaguzi wa rangi. Watu wakawa wanateswa, wanadhulumiwa eti kwa sababu wana rangi fulani, wamezaliwa wakiwa na rangi fulani. Nelson Mandela akawatazama watu wake na akaamua ya kwamba maisha hayataendelea hivyo. Akaamua ya kwamba atajitoa ili atetee haki za watu wake. Naona kuna watu ambao walimtazama Mandela kwa macho yanayokata kama upanga, yani macho makali, na wakamwambia, kwani wewe unafikiri wewe ni nani? Kuja hapa. Mandela akakamatwa, akatupwa gerezani. Wakafikiri kwa kumuweka Mandela gerezani ati watamnyamazisha. Lakini badala ya kunyamaza, Mandela aliendelea kupaza sauti na kuwatetea watu wake. Wakafikiri atawatetea kwa miaka michache tu, lakini Mandela akakaa mwaka wa kwanza, mwaka wa pili, mwaka wa tatu, hafi moyo. Akaendelea kukaa gerezani, akakaa miaka 10, miaka 20, hafi moyo. Akaendelea akakaa gerezani kwa muda wa miaka 27. Akawa amejitoa kwa ajili ya watu wake ili wakombolewe, wasiwe wanabaguliwa. Mwishowe walikobolewa na Nelson Mandela akawa rais wa kwanza Mwafrika mweusi aliyechaguliwa kidemokrasia. Baada ya kujitoa, wakati mwingine ukaja wa kuadhimishwa. Musa kwa imani alijitoa, akaona ni afadhali apate mateso na akae pamoja na watu wa Mungu badala ya kujifurahisha na mambo ya mfalme ya muda mfupi. Akajitoa ili maisha yake yawe ya kumtukuza Mungu. Naye Mungu akamtumia akawakomboa wana wa Israeli kutoka utumwani. Musa amebarikiwa, anayo thawabu mbinguni. Naye Bwana Yesu alijitoa akatoka mbinguni mahali pa utukufu akaja duniani ili kutukomboa. Baada ya kuteswa kwa ajili yetu, Mungu alimuadhimisha akampa jina lililo kuu kuliko majina yote. Tunapomtazama Musa, tunaiona picha ya Bwana Yesu. Tumuige Yesu, tujitoe kwa imani, tumtumikie Mungu, tumtukuze, tuwe baraka kwa watu wake. Na baada ya kujitoa, tunayo thawabu. Tunayo thawabu mbinguni. Haleluya! Bwana akubariki. Shalom.
Jina lako litukuzwe, liabudiwe, lihimidiwe duniani na mbinguni. Bwana, ninakuomba unishike mkono, niongoze.